Ni penalty box na tumefunga safari kutoka Mikocheni mpaka huku maeneo ya Chanika Zogo Wali. Tunazungumza na King Kibadeni Mputa. Tutazungumza masuala mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya mpira na masuala mazima mikataba kwa wachezaji. Vipi yeye anaandaa vipi wachezaji wake kuhakikisha kwamba wanapoenda katika ligi kuu au kucheza katika vilabu vikubwa wanajiandaa vipi katika swala zima la mikataba? Twende pamoja tuangalie, tumsikiza Mputa mwenyewe, mtaalamu mwenyewe akuzungumza masuala mazima ya kabumbu.
Lengo kubwa la kituo ni kuhakikisha kwamba tunawaunda vijana vizuri ambao wanaweza kuleta taifa, I mean faida kwa taifa. Wapo ambao wanaweza wakacheza nje na wapo ambao watakaopata nafasi ya kucheza hapa nyumbani. Kwa hiyo itategemea kile kipaji mtu alichokuwa nacho. Sasa kubwa zaidi tunaomba tu vijana wajue kwamba kwa Kibadeni kuna academy ambayo inatengeneza vijana, na sasa hivi tunaweza tukawa na nini taratibu maalum kwamba sisi wenyewe tutachagua vijana gani wanafaa katika kuendeleza kituo na vijana gani wataanza kuja kupata mafunzo hapa, ambao wale watakuwa na gharama ya kulipia, lakini wengine tutakuwa tunawaunda sisi. Tutajuana sasa katika hiyo mikataba tutakayowapa, tutakayopeana kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu za academy.
Wachezaji wengi wa ligi kuu tumeona wa ndani wanashindwa, kwa nini ufungaji umekuwa hafifu sana?
Kufunga ni ujuzi. Sasa lazima sisi tutaandaa, sisi kwenye kituo tutaandaa wachezaji, tuwapa mafunzo ya kuhakikisha kwamba akiwa kiwanjani, kama yeye ni striker awe na sifa za striker, na sifa za striker ni kufunga magoli. Sasa hatuchezi mpira kama burudani tu, maana mwingine hajui, hana malengo, anaweza kucheza mpira yeye striker, yeye wingi, anacheza kulia, wingi ya kushoto, lakini mipira anayotakiwa kuipeleka katikati kwa wamaliziaji hana uelewa huo. Sasa sisi tutakuwa tunafanya kazi hizo, tutawaunda wachezaji. Kama yeye goalkeeper tutampa mazoezi ya goalkeeping, kama yeye defender atakuwa mlinzi na mafunzo ya aina hiyo. Sisi wachezaji wetu sasa hivi wanacheza, mimi nasema kibahati nasibu, haelewi leo anacheza vipi, mechi inayofuata anacheza vipi. Utaona mchezaji mechi hii anacheza vizuri, mechi iliyopita mtu kama striker anacheza mechi tatu bila kufunga, kama wingi unacheza mechi tatu nne bila kuassist goli lolote. Kwa hiyo hapo hujawa sawa sawa. Alafu lazima tukubali kwamba hatuna walimu wa kutosha wenye ujuzi hapa nchini, kwa sababu ni wengi ambao wamemaliza tu labda kucheza mpira alafu wanafundisha. Na nasema hivyo kwamba sasa hivi wachezaji wetu hapa, wachezaji wetu wanahitaji hata jinsi ya kuishi kwake lazima umpe elimu. Anatakiwa aishi namna gani, ale nini, asile nini, afanye nini. Ndio matatizo ambayo sisi tunayapata sasa hivi.
Baba mkwe wako Mfalme Kawawa naona alikuwa mwamuzi, ilikuwaje kwaje? Labda tupe kidogo historia yake.
Ile mechi mliiona pale akichezesha ni mechi za utu uzima. Nafikiri ile mechi ilikuwa labda mabalozi na mawaziri wanacheza. Sasa kwa hiyo alikuwa wakati mwingine anakuwa anachukua filimbi anachezesha. Lakini sio kwamba alikuwa kwenye mechi za nani hii. Nafikiri ile picha ilikuonyesha kwamba kuna wakati wanatokea mabalozi wanacheza na mawaziri. Kwa hiyo na yeye alikuwa waziri mkuu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwepo vya muda tu, lakini sio kwamba alikuwa na shughuli hizo.
Naitwa Ramadhani Hamza Bwana.
Unamfahamu King Kibadeni?
Nafahamu.
Wewe vipi, unataka kujifunza funza masuala mazima mpira?
Naendaga kujifunzaga mpira. Sema nini? Viatu sina na jezi sina. Ndio maana siendi mazoezini. Nataka kuwa mchezaji kama Kagere.
Kama Kagere, mzee kinjo kimoja. Unaitwa nani?
Salimini Abdalla.
Salmini Abdalla. Unafanya mazoezi hapa katika kituo cha
Nafanya.
Umeanza lini na?
Nimeanza toka 2019.
Mchezaji wa hapa Tanzania unasema da nataka kuwa kama fulani.
Kama Kapombe.
Kapombe. Kwa nini Kapombe?
Kapombe kwa sababu napenda uchezaji wake kama anavyocheza. Sababu anavyocheza yeye fullback inaingia mpaka kwenye dimba la watu pinzani. Ndio naupenda uchezaji wake kama ule.